Ya tulio wengi tunafahamu mtoto Nice anatoka kimapenzi na Mr. Mwanya, na kuna ugomvi wa chini chini ambao ulikuwa unaendelea kati ya Kicheche na Mr. Mwanya, ila tukajaribu kuchimba zaidi tukagundua kumbe ugomvi huo ni kwa ajili ya huyu mtoto Nice, na inavyodaiwa na baadhi ya watu wa karibu na Kicheche kuwa Mr. Mwanya amemchukua huyu Nice mikononi mwa Kicheche, ila Mr. Mwanya alikuwa hajui kama Nice alikuwa yupo katika mapenzi na Kicheche. Na kipindi ambacho inadaiwa Mr. Mwanya alimchukua huyu mtoto Nice ni kipindi kile Kicheche ameenda Kongo kwa ajili ya kazi, na ndipo inaaminika Mr. Mwanya akawa anatoka kimapenzi na huyo mtoto tena kimekimya. Ila inasemekana Mr. Mwanya tangu ajue huyo mtoto Nice alikuwa anatoka kimapenzi na Kicheche kwa kipindi cha nyuma, Mr. Mwanya amekuwa akimsema vibaya sana Kicheche, na baadhi ya watu wa karibu na Kicheche wanampelekea taarifa Kicheche kuwa mshikaji Mr. Mwanya amesema hivi, amesema hivi na hivi na hivi, vitu kama hivyo. Na kama utakuwa unafuatilia vizuri peji ya Mr. Mwanya, kuna madongo ambayo anajaribu kuyarusha kwa Kicheche, vitu kama hivyo. Ila Kicheche ameweza kutoa onyo kwa Mr. Mwanya na kumwambia maneno kama haya, baada ya kumchukulia mpenzi wake anaendelea kumsema. Ya Kicheche ameongea haya hapa maneno. Hebu tazama maneno aliyokuwa ameyaongea Kicheche kwa Mr. Mwanya, amempa kama onyo, vitu kama hivyo.
Mr. Mwanya, Mr. Mwanya, Mr. Mwanya, mzee. Umeniongelea vibaya muda mrefu ndugu yangu, nimekukalia kimya muda mrefu. Toka nipo hapa kabla sijaenda Kongo unaniongelea vibaya. Nimeenda Kongo unaniongelea vibaya mzee. Nimerudi bado unaniongelea vibaya mzee. Usiona nakaa kimya mzee ukadhani mimi ni mjinga ndugu yangu. Ninakuheshimu. Nakuheshimu kama comedian mwenzangu, ndio maana unakuta sijawahi kukujibu chochote mimi kwa sababu sitaki kutuvunjiane heshima. Sasa unaona mzee kama unanizoea hivi, kama unanichukulia simple simple. Sasa mimi naomba hebu uache hichi kitu, naomba uache kutaja jina langu. Mimi nikisikia tena umeniongelea vibaya sehemu yoyote ndugu yangu utafikishana pabaya. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo kama unavyonifikiria.
Ya hayo ni moja ya maneno aliyokuwa ameyaongea Kicheche. Sijui mdau shabiki una mtazamo gani kuhusiana na huu ugomvi wa Mr. Mwanya na Kicheche? Kwa inavyodaiwa zaidi chanzo ni huyu mtoto Nice.